Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Siku ya jana zilikuwa ni sherehe za Kizimkazi Festival pale Zanzibar ambazo zilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu. So Harmonize naye alikuwa ni mmoja ya msanii ambaye alikuwa ana perform katika hafla hizo. So kitu ambacho kimewa surprise watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha Harmonize kumweza kubeba Poshy Queen. As you know, Poshy Queen ni mmoja ya wadada ambao wana miili mikubwa, so Harmonize ameamua kubeba. So watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini right now mapenzi ya Harmonize au huba la Harmonize pamoja na Poshy Queen linaonekana kustawili kinoma noma. As you know, hata ukiwaona katika sehemu mbalimbali wanakuwa pamoja na wanakuwa na furaha ya kutosha, lakini kulikuwa na sintofahamu ambayo ilitokea siku ya wananchi, ilikuwa tarehe 8 pale kwa Mkapa pale, kulikuwa na sintofahamu kati ya Harmonize pamoja na mpenzi wake ambaye ni Poshy Queen. Yes, kulikuwa na sintofahamu mpaka wakatiana block katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa kijamii hasa katika upande wa Instagram, kila mtu alimunfollow pia alimtia block, lakini right now mambo yamekuwa ni mazuri kinoma noma. Yes, na siku ya jana aliweza kwa surprise sana watu wengi sana kwa kuona vile video ambazo Harmonize amembeba Poshy Queen, na pia katika performance Harmonize aliweza kuperform vizuri kinoma noma. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Habari zetu ni nzuri kabisa kutoka hapa hapa KOA TV. Chao.